Kwa hiyo umri sahihi ya ujana ni ipi?
Sasa kwa mujibu sasa, naam, kuna maamuzi yaliyofanyika ya ngazi za Umoja wa Mataifa, lakini pia ngazi za kikanda kwa maana ya utangamao wa kikanda, kwa mfano Afrika na lakini pia mashirika mbalimbali, lakini na mataifa yenyewe.
Kati ya miaka mingapi mpaka mingapi?
Sisi kwa kimataifa inayotambulika miaka 18, lakini wenzetu kwa Europe na Marekani wanatambua hadi 18 mpaka 25.
Mm.
Lakini sisi kwa nchi nyingi za Afrika tunavyoangalia na hata kwenye tafsiri zetu kwa Kiafrika katika kanda ya Afrika ni 18 mpaka 35 miaka.
Yeah. Okay.
Hapo ndo anaonekana huyo ni kijana. Lakini Dr. Samia kwa mapenzi mema ameongeza naye pia gepo, akasema huyu mbona hatumjui huyu wa 35 hapa 36, yeye yuko wapi mpaka 40 50 hapa?
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Akaongeza mpaka 40. Kwa maana ya UVCCM sisi tunanufaika mpaka miaka 40 huko unatafsirika kama ni kijana.
Mm.
Na ni kweli ukiangalia ina maana kubwa sana. Kwa hiyo tafsiri imekuwa ikienda hivyo, na kwenye baadhi ya nchi wanaenda mpaka miaka, sasa sisi Tanzania tunaanza miaka 40, sio kisela, lakini walau katika mifumo ya kiuongozi, katika mifumo ya vyama tunaenda mpaka 40, lakini kwenye sheria mpaka sasa inatambua miaka 35 kuanzia 18.
Yeah.
Na kijana huyu sasa Salma pamoja na Kazembwela ana umuhimu gani kwenye taifa?
Mm.
Au tunamtarajia aweje? Kwanza nianze na hapo.
Mm.
Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, si kwa sababu tunasema kumshukuru, lakini ni kumpongeza.
Mm.
Hii wizara ilikuwa mwanzo wizara sentesi, ilikuwa wizara ofisi chini ya ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Hiyo ndio ilikuwa wizara moja kuitaja. Kwa hiyo ilikuwa uvivu hata kuitaja.
Kwa kweli.
Akasema kwa uzito wa vijana na kwa fursa ambazo tunataka tunazitarajia na matokeo chanya tunayotarajia kwa vijana, akaigawanya.
Mm.
Kukawa kuna kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Wajibu wake ni nini chini ya ofisi ya waziri mkuu? Kwanza kwa nini? Kwa sababu kuna wizara ambazo ni central ministries tunaziita, ambazo ziko chini ya Mheshimiwa Rais. Kimsingi kitafsiri ni rais mwenyewe ndio waziri, lakini pia kuna zile zilizo chini ya makamu wa rais, kitafsiri makamu wa rais mwenyewe ndio waziri.
Mm.
Alafu kunakuwa na ile chini ya ofisi ya waziri mkuu, kitafsiri yani ndio msimamizi mkuu anakuwa ni waziri. Alafu kunakuwa na mawaziri wa nchi wenye dhamana sasa ya kusaidia chini ya hizo wizara, waziri wa nchi TAMISEMI, waziri wa nchi mazingira na kadhalika, lakini pia kazi, vijana na ajira, au sera, bunge na uratibu.
Mkuu.
Na kunakuwa na manaibu waziri wa nchi.
Mm. Ndio.
Sasa wale kazi kubwa ni kusaidia ile ofisi nzima kutekeleza mipango, sera, mipango, mikakati na sheria na taratibu zote za kiwizara katika maeneo hayo. Sasa ofisi ya waziri mkuu kwa mujibu wa ibara ya 54 kama sikosei, anao wajibu mkubwa wa kusimamia shughuli zote za utendaji za serikali ndani ya bunge, lakini pia nje ya bunge, shughuli zote kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Sasa kwa majukumu hayo amepewa jukumu pia la kuwalea vijana, kuhakikisha kwanza anawatambua vijana, kwa maana tuna K3, kuwatambua wako wapi Zembwela, si ndio?
Mm.
Yaani sio tu vijana unawajua wa mjini ambao labda wamesoma au wamepata bahati ya kiuchumi, vijana mpaka wa vijijini, walio maskini, walio na hali duni, kuwatambua. Lakini la pili, kuwasikiliza. Yaani usiweke mipango na sera na mikakati ambayo bila kuwasikiliza, wasikilize changamoto gani walizonazo. Na baada ya kuwasikiliza, K ya pili, ya tatu ni kuwahudumia. Sasa kuwahudumia inategemea sasa unahudumia kutokana na changamoto walizonazo, changamoto za ajira, changamoto za mitaji, changamoto mbalimbali hizo zote.
Mm. Mm.
Sasa jukumu jingine sasa la malezi linakuja kuhakikisha tunawalea kukua na maadili ya Kitanzania.
Mm.
Nikisema maadili ya Kitanzania, Zembwela anaelewa vizuri zaidi. Maadili ya Kitanzania ni yapi? Lakini pia maadili sio tu ya Kitanzania, yanayokubalika hata na nchi nyingine. Hata ukienda sehemu yoyote ile aaminike kwamba ana hali ile ya utu, hali ya kujali, lakini pia kujua misingi na kustaarabika, mambo ya maadili. Lakini pia wajibu mwingine ni kuwajenga kuwa na sense ya utaifa. Utaifa. Tukisema utaifa maana yake ni kwamba Tanzania yetu tuipende, uzalendo. Uzalendo na utaifa. Tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini jamhuri? Tuna Tanzania Zanzibar na tuna Tanzania bara.
Mm.
Lazima hiyo kijana akuwe nayo na aelewe hiyo misingi, aielewe.
Tunu zetu za taifa ambazo tumeachiwa na waasisi, uhuru wetu na masuala mengine yote akuwe nayo. Na pia katika sensi hiyo hiyo sasa ya uzalendo, manake sasa ashirikishwe kwenye majukumu mbalimbali. Kwa hiyo hayo ni jukumu la malezi chini ya ofisi ya Waziri Mkuu.
Good morning. Habari za asubuhi.